Ilikuwa ni shangwe na nderemo baada ya Eliud Kipchoge kuandikisha historia ya kukimbia kilomita 42 chini ya saa 2 mjini Vienna, Austria.
Wakenya walijitokeza kwa wingi kumtazama bingwa huyo wa Olimpiki katika maeneo tofauti ya nchi.
Wakenya wa matabaka mbalimbali walifika nje ya jumba la KICC hapa jijini Nairobi asubuhi.
Just watching his face here.
Kisa na maana,
Absolutely fascinating.
kumshabikia mshikilizi wa rekodi ya dunia ya marathon Eliud Kipchoge akiandikisha historia mjini Vienna, Austria. Waziri wa michezo Amina Mohamed na seneta wa Baringo Gideon Moi walikuwa miongoni mwa maafisa wakuu serikalini waliojumuika na wananchi hapa. Kila mtu akawa anafuatilia kilichoonyeshwa katika runinga. Hakuna aliyetaka kupitwa. Na kila wakati waongoza mwendo walipokuwa wakibadilishana, hali ilikuwa hivi. Na hatimaye Eliud aliingia katika madaftari ya kumbukumbu.
I want to say that I thank God for what he has done to us as athletes.
Na nimefurahi sana kuona kwamba Eliud ameweza ku break your record ambayo Wakenya wengi wamekuwa na wasiwasi sana kwamba anaweza ama hawezi.
Na hapa mjini Lodwar, kaunti ya Turkana, Wakenya hawa walifuatilia shindano la Ineos kwa karibu baada ya bingwa huyo wa Olimpiki kutimiza lililodhaniwa kwamba haliwezekani. Hali ya furaha ilitawala.
Sisi kama vijana tunaweza kujifunza kutoka kwake.
Talent iko North Rift, talent iko Rift Valley na talent iko Kenya.
Wakati huo huo, wakazi wa kaunti ya Kericho hawakuachwa nyuma. Hawakutaka kuhadithiwa ili hali fursa ya kutizama moja kwa moja walikuwa nayo.